Tuko hapa uwanja wa Taifa kama unavyoona kushuhudia mchezo baina ya Simba dhidi ya Plateau United ya Nigeria. Wakati huu hapa tuko na mashabiki piskali za Msimbazi. Tuko hapa tutaziuliza maswali mawili matatu kuhusu mchezo huu, wamejipangaje kupokea matokeo ya aina gani? Ingawa tunajua wanataka matokeo mazuri, lakini tuwasikilize nao wanasemaje. Habari yako, naomba ujitambulishe kwa majina.
Kwa majina naitwa Rure Kibanga. Ya, ni mwana Msimbazi.
Wana Msimbazi kindaki ndaki.
Kindaki ndaki, yani pure. Ukisema Simba tunagombana.
Umependeza sana na uzee wako wa Msimbazi.
Na uzuri unachangia. Si unajua piskali za Simba?
Unajua.
Yeah, ndio kama hivi.
Katika mchezo huu wewe unauonaje? Kwa sababu mchezo huu kidogo umekuwa na tension kubwa, tumeona mmeshinda kule Nigeria, leo mko nyumbani, mmejipangaje na unapenda kuambia nini mashabiki ambao wanatazamia mchezo kucheza baadaye?
Ya, kiufupi mchezo kwanza ni mgumu. Wanaokuja wanajua, pia na sisi tunajua kwa sababu wao pia kule wanaongoza ligi. Kwa hiyo kiufupi ni mchezo mgumu. Shaona, matokeo siku zote tunategemea matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kufunga, kuna kudraw. Kwa hiyo yote yanawezekana. Lakini kikubwa zaidi tunategemea ushindi kwa sababu timu yetu tunaona kama imejipanga, iko vizuri, ni kama hivyo tulivyoenda tumepata pointi 3 na hapa pia tunategemea pointi 3. Hakuna kitu raha kama ukiondoka uwanjani na pointi 3. Na hicho ya, na lazima tushinde na hicho ambacho tunakitegemea hapa uwanjani.
Na lazima tushinde. Lazima maana tuko nyumbani. Yeah.
Unawaambia nini mashabiki wa Plateau United ambao wako hapa Tanzania?
Naamini kwamba ambao wapo hapa wengi wao ni wapinzani wetu, ni utopolo yani kiufupi kwa jina lingine.
Utopolo ndo akina nani?
Utopolo ni jina la utani ambao tunawaita watani wetu ambao ni Yanga. Kwa hiyo naamini wao ndio wamekuja kuisupport timu mpinzani. Lakini wategemee tu kwamba wataumia yani. Zile fujo za kuwapokea watu pale sijui uwanja wa Taifa na nili wapi airport sijui hapa. Yani wajitegemee tu kuondoka na aibu.
Wao nao wanasema kwamba wakati TP na Mazembe na inacheza na Yanga miaka kadhaa iliyopita huko nyuma, nyie pia mnaenda kuwapokea TP Mazembe. Kwa hiyo ile umefanya kama nyie mlivyofanya. Unaongeleaje hilo swala?
Kwa hicho sina uhakika. Na wanasema ilikuwa zamani. Lakini hata hivyo katika kusoma soma comment nilivyoambiwa mimi, unajua watu pale airport wapo watu wa Simba. Wakipita watu lazima utawashangilia, lakini hatukuvaa jezi yetu tunaenda airport kuwapokea watu. Hicho kitu hakipo Simba.
Tukavaa jezi zao.
Na hicho Simba hakipo na hatuwezi tukafanya utopolo huo yani. Ndio hivyo.
Dada mwingine na wewe naomba maoni yako kidogo. Unaitwa nani kwanza?
Tumekuja, naitwa Mercy. Yeah, nimekuja kuangalia mpira na kuishangilia timu yangu ya Simba. Najua wachezaji wetu wamejipanga vizuri. Kwa hiyo Plateau yani wategemee tu kuwa wataondoka kwa aibu. Especially hao utopolo hawa. Unajua sisi tukafunga Plateau tumewafunga utopolo.
Yeah, ndio.
Umeona? Yeah, kwa hiyo tuna imani matokeo yatakuwa mazuri. So tunamwomba Mungu timu yetu ichukue ushindi. Na of course tunaamini kuwa tutachukua ushindi. Lazima point 3, hicho ndio kitu cha msingi.
Mchezaji gani pale Simba ambaye unamkubali zaidi na unahisi leo lazima atafunga goli la ushindi?
Kiukweli nakubali wachezaji wengi. Nakubali wachezaji wengi, kuna Chama, Kagere, Miquissone, Bwalya.
Kiufupi wote.
Yani wote, yani kwangu kina Mkude, yani
Wote ni wachezaji watamu.
Wote maana bila wao ushikamano.
wote. Unajua unapoongelea Simba ni brand kubwa na inao wachezaji wote wazuri. Kwa hiyo ukisema nimtaje mtu, mabeki wote ni wazuri, ukija ma strikers wote wanafanya vizuri. Kwa hiyo
Viungo wote wako vizuri.
yani sisi hatuna shida yani.
Yani Simba tamu.
Wewe unaona sura zina
Yeah.
Tupeni utabiri wenu. Wewe unahisi magoli mangapi leo?
Kutabiri ni kitu kizuri pia, kutabiri au kuingia na matokeo uwanjani kinakuwa sio nanili sana, haimati sana, lakini sisi tunategemea ushindi wa magoli 3-1.
Wewe?
mi matatu kwa clean sheet au zaidi ya matatu.
Zaidi ya matatu.
Yeah.
Mi pia matatu, labda yakizidi ila matatu.
Haya, kwa sababu mko watatu ni magoli matatu. Haya. Shukrani sana.